Ni asubuhi za gerezani, sie tumeshakujuza tayari, tumeshatia nanga hapa. Jahazi letu limetua na linachofanya ni kupakua na kupakia kile ambacho kimejiri jana katika uwanja wa Azam Complex, lakini hata kile ambacho kimejiri pale Meja Isamuhyo, tunakumbuka kuwa Azam Football Club hivi sasa wao pia wanajitengenezea ama kujihakikishia uhakika wa kusalia nafasi ya pili, licha ya kuwa Simba Sports nao hawataki kubaki nyuma, wanaitaka nafasi hiyo ya pili. Nipo na Kiberiti hapa pamoja na Konde Boy. Hali ya hewa ya hii leo ya jiji la Dar es Salaam ni vimvua vidogo vidogo ambavyo kutokana na kuwa vinanyesha na vitaki kutuachia nafasi ya sisi kuzungumza na wanagerezani, basi tumeamua kuteua eneo hili tuzungumze yale yanayohusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu. Eh bana, hali gani?
Salama tu, habari za asubuhi.
Uko vizuri Kiberiti?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda fresh.
Mambo yanaenda fresh.
Konde Boy.
Nashukuru nipo vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama kabisa.
Eh bana, jana umeangalia mchezo upi kati ya Azam na JKT Tanzania ama Simba Sports dhidi ya Geita Gold?
Michezo yote nimeangalia kwanza nimeangalia Azam na JKT. Nikaangalia mchezo wa Simba na Geita. Michezo yote nimeshaangalia michezo yote miwili.
Upi umekuvutia zaidi?
Mchezo wa Azam kwa kweli ulikuwa mzuri kwa sababu Azam walikuwa wanacheza mpira wa kisasa ambao beki anachukua, wanapasiana, wanaenda mbele. Yaani ni mpira ambao unaeleweka, ni mpira wa kisasa.
Kwa Simba alikuwa anacheza mpira gani?
Mpira uliocheza Simba na mfumo aliotumia Mgunda sijauelewa kwa sababu nimeona tu watu wanakimbia kimbia, mara huyu anaenda huku, mara huyu anaenda huku. Kwa kweli sijaona mpira mzuri. Ndio maana nimeangalia kama dakika 85 nikaona hapa hamna kitu, ngoja niondoke. Lakini mpira wa Azam nimeangalia dakika zote 95 kwa sababu waliongeza dakika 5. Lakini mechi ya Simba ilikuwa mechi mbovu kwa sababu hata ule mpira unaochezwa sio mpira kucheza timu kama ya Simba. Hata kama Simba ni mbovu, lakini sio mpira ule pale. Yaani ubovu umezidi zaidi.
Sio kwamba bao 4 zilikukimbiza ukaona hiyo 85 imekutosha kushuhudia bao ambazo Simba Sports wameifunga Geita Gold.
Hapana, sijakimbia kwa zile goli 4. Kwa sababu ukiangalia mazingira ya goli zile 4 kweli Simba wamefunga, lakini ukiangalia ufungaji wao utaona tu goli limeingia, lakini waliofunga muone, unaona tu watu wanashangilia. Kwa sababu gani? Walikuwa hawatumii mpira kupasiana, walikuwa wanapiga tu mbele.
Eh bana, Kiberiti, jana Simba Sports ushindi mnono pale dimba la Azam Complex. Idadi ya mabao sasa mmeanza kuipunguza kutoka gepo lililokuwepo baina ya Azam ambaye ana idadi kubwa ya mabao.
Jana nimeenjoy vizuri. Kwanza ukienda kuangalia watoto wamecheza mpira vizuri, japokuwa ndugu yangu anazungumzia kwamba Simba alikuwa anakimbia kimbia. Hizo zikawa kwamba yeye kwa advantage yake kwenda kuangalia ni kuona Simba anapoteza mechi. Lakini cha msingi ni kwamba Juma Mgunda alifanya mambo mazuri kumtoa nani mtoto nani Balua na kumuingiza nani? Na kumuingiza Onana. Onana akaja akabadilisha mchezo kwa ujumla. Kwa kweli ukienda kuangalia Simba sasa hivi kushika nafasi ya pili, yani inaonekana kabisa kwamba iko wazi kabisa nafasi hiyo. Lakini ndugu yangu yeye anasema kwamba yeye ameangalia mpira nani wa Azam. Azam zimeongezeka dakika 3. Mimi naenda kuangalia ule mpira. Kwa hiyo sio dakika 5, ni dakika 3. Faisal anakuja anafunga dakika ya pili. Umeelewa? Mimi mpira yote mmekuwa mmeangalia. Kwa hiyo kiukweli na kiuhalisia kienda kuangalia Simba jinsi walivyokuwa wanacheza mpira jana, walikuwa wanacheza kimipango zaidi, kwa sababu shida lengo ni kufunga. Sasa labda ndugu yangu yeye ameenda kwenda kuangalia Simba pale kwenda kuhesabu chenga. Sisi pale sisi tulikuwa tunahitaji magoli tu, na kweli tumefanikiwa, na tunahitaji mechi zinazofuata. Tumebakia na mechi mbili, tumebakia na KMC pamoja na jina wale nani JKT. Kwa hiyo ina maana kwamba lengo ni kwamba tutapiga 4-4, 4 mara 3, manake wewe mwenyewe unajua Azamu mpaka sasa hivi ukizungumzia bado magoli 5 tu mpaka sasa hivi. Yaani tunafukuza kwa magoli 5. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa sababu hata wewe ukienda kumzungumzia Azamu ana mechi ya kwenda kucheza away. Anatoka hapa anaenda Kagera, ana mechi pia anacheza na Geita. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana pia hata Azamu huyo Geita mwenyewe yuko kwenye nani? Kwenye mstari mwekundu. Kizungu ni yani ndio kabisa ndio anashuka hivyo.
Kiberiti amemzungumzia Faisal.
Idadi ya mabao hivi sasa ni 16. Idadi ya mechi alizocheza ligi kuu soka Tanzania bara 24, 20 na ushehe hivi. Leo Stefan Ki Azizi pale katika dimba la Jamhuri wanakibarua dhidi ya Jamhuri, dhidi ya Dodoma kumradhi. Nafasi ya Stefan Ki Azizi hii leo unaiona ina pressure yoyote ya kutafuta idadi ya mabao ya ziada ili kujihakikishia kile kiatu cha mfungaji bora wa msimu? Ndicho kilichobaki sasa hivi. Nani atabeba trofio ya mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Faisal na Ki Stefan Azizi?
Kwanza nashukuru, mimi nina uhakika mkubwa kwa Aziz Ki ana uwezo wa kuchukua kiatu kwa sababu ni mfungaji ambaye anafunga muda wote, tofauti na Faisal. Na ukiangalia sasa hivi sisi tumeshachukua kombe Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini nashangaa sasa hivi kuna kombe lingine limeanzishwa, sijui TFF nao wameshatengeneza kombe au sijui nakuaje. Kuna kombe limeanzishwa sasa hivi kati ya Simba na Azam linaendelea sasa hivi, wanagombea nafasi ya pili. Sasa sielewi kama kuna kombe lingine. Na kuhusu Aziz Ki 99% anachukua kiatu. Kama nilivyokasema nyuma, kwa hizi timu tunazocheza nazo ni dagaa. Kule leo Yanga hatuchezi mpira wa pressure, hatuna wasiwasi wowote kwa sababu kombe tumeshachukua, na hata huyu Aziz Ki hana wasiwasi wowote wa kupata magoli. Tutapata tu kwa sababu sisi tunapoanza kupanga mashambulizi mpira unaeleweka. Huyu anachukua, anampa huyu, anampa huyu, mpaka tunafika golini tunafunga goli. Sasa swala la Aziz Ki kuwa mfungaji bora, hiyo ni lazima, yani kama kifo kwa binadamu, sababu binadamu anajua muda wote anaweza kufa. Ndio sawa sawa na huyu Aziz Ki. Aziz Ki atakuwa mfungaji bora wa Tanzania bara. Huyu Faisal atabaki nafasi ya pili kama anavyotaka kubaki Simba nafasi ya tatu au Azamu, sababu sasa hivi tunawaita tatu, Simba ni tatu, Azamu ni pili. Sasa kwa maana hiyo Aziz Ki tutakomba matunzo yote tunachukua sisi, kwa sababu haiwezekani timu mbovu ichukue tunzo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata hawa mabeki wakikaza, Aziz Ki atapata magoli zaidi ya 6 kwa hizi mechi ambazo zimebaki.
Pale Msimbazi unadhani ni tuzo ipi inaweza ikawahusu kwenye tuzo za msimu huu?
Pale Msimbazi ukiangalia kwa 99% hakuna tunzo lolote ambalo watapewa, kwa sababu tenge ligi imeanza, hakuna mchezaji yoyote wa Simba aliyofanya jambo la maana, na hakuna mchezaji yoyote wa Simba aliyosema huyu mchezaji amecheza vizuri. Labda TFF tu wafanye siasa, wamchague mtu yoyote wampe tunzo, lakini kama sheria itatumika, Simba hakuna tunzo lolote, hata tunzo la kuchukua chungwa ukawapa itakuwa kama ni maonevu. Yaani Simba hatachukua tunzo la aina yoyote, labda kutumike siasa, lakini kutumika sheria na utaratibu wa mpira, wakiwekwa watu wa mpira, wasiwekwe wanasiasa, wawekwe watu wa mpira. Simba hawezi kuchukua tuzo lolote, hata lile chungwa lile kusema hili bwana Saido chukua, sijui wewe nani, sijui huyu nani yule Mpemba yule anaitwa nani, Ayubu, wewe chukua, sijui wewe umefanyaje. Simba hawezi kupata kitu chochote kwa sababu timu ya Simba tenge ligi inaanza ni ligi mbovu, kuanzia kocha amekuja makocha wabovu na wachezaji wabovu, yani hamna kitu chochote. Walikuwa nakimbia kimbia, mpira hawajacheza. Angalau Azamu wanaweza kupata tunzo kwa sababu Azamu wamecheza mpira mzuri, tenge ligi inaanza, wameonyesha ushindani mkubwa, wamemfunga Yanga goli 2-1. Tofauti na hawa nani hawa tatu. Tatu ni Simba. Ninaposema tatu sababu hili ni jina geni. Tatu ni Simba. Hawa tatu hakuna walichokifanya, lakini Azamu wameifunga Yanga. Hawa tatu wamefungwa goli 7 kwa mechi 2. Sasa kwa maana hiyo, kama kuna mtu atajipendekeza kuwapa tunzo, hilo itakuwa tu tunzo la kisiasa. Kwa sababu sasa hivi hapa Tanzania kuna tabia moja imeanzishwa. Wakiona Simba hawana kombe, basi linaanzishwa tu kombe lolote, hata kombe la chungwa. Timu 4, umeshaingia nusu finali, unacheza finali, mpeni kombe huyo. Alafu basi wanapopewa zile hela, kwa sababu ninachoelewa ligi ikichezwa unapewa ile nini ile hundi, ukachukua hela benki. Sasa wao hela wanapewa mkononi. Bana wewe chukua hizi hela hizi, wewe ndio bingwa. Timu 4 zinacheza. Sasa inawezekana hawa Simba wakapata tunzo kwa sababu hata hivyo hakai bila kombe. Linaweza tu kutengeneza kombe lolote la ajabu akapewa Simba. Sasa swala la tunzo, Simba hawezi kupata hata tunzo moja, hawezi kupata. Pakitumika sheria, Simba mna kitu.
Saido jana umemwona?
Saido nimemuona Simba Ninachowapenda Simba na kuwashukuru viongozi wa Simba ni kutengeneza sehemu ya kutunza wazee, kwa sababu Simba ni sehemu ya kutunza wazee. Mtu akishazeheka akiwa mzee anatunzwa Simba ili umri uende, akishachoka sana basi wanamwangalia. Sasa kitu hicho ambacho mimi nakipenda, Simba ni sehemu ya kutunza wazee, sio sehemu ya mpira, ni sehemu ya kutunza wazee. Hata mimi leo nikizeeka naweza kwenda kutunzwa pale Simba. Alafu jambo lingine, wale wanaosajili timu ya Simba waliopewa nafasi ya kusajili, yani ukiwa tuna rasta umetia rangi nywele, ukiwa na matege basi wewe unasajiliwa. Huyo mchezaji huyo ana matege, unaona? Ndio kitu ambacho Simba wanachopata tatizo katika ligi yetu ya Tanzania.
Bana, Kiberiti ni mzungumzaji, ila leo kwa Konde Boy hivi unasikia anachokizungumza. Unaona umepoa na hii hali ya hewa lazima ubaridi ukuingie.
Hamna kitu kama hicho. Huyu hawezi kunipozesha. Mimi nakwambia mara nyingi sana kibiriti, mara nyingi hata kwenye mvua hiki kinawaka. Kibiriti ni kali sana.
Kiloana kinawaka.
Kinawaka. Yaani ndio ninachokuambia, kwa sababu huyu anachokiongea, yani yeye anaongea tu kwa sababu ya kufurahisha jamii. Mpaka sasa hivi unazungumzia timu ambayo yenye makombe mawili ni Simba. Umeelewa?
Ajue mna
Ajue hiyo. Kuna ngao ya jamii alafu kuna muungano ambao inashirikishwa kwa nchi mbili ambao ndio kombe lenye heshima kuliko makombe yote. Alafu kombe hiyo sasa unapata milioni 50 kwa mechi mbili. Wewe unazunguka msimu mzima, jasho jasho msimu mzima. Umeelewa? Kwa milioni 100. Wewe unazungumza kitu gani hapo? Ina maana wao wanachozungumzia mtu sasa kumbe anapata shilingi ngapi?
hivi ni milioni 100. Eti
Wewe unafikiri anapata shilingi ngapi? Milioni 100 tu. Lakini ukienda kuangalia mtu kashapata milioni ngapi? Milioni 50 kashaweka kwenye kibindo. Umeona? 500 si amdhamini? Kwani 500 si ni mtu kesha tu kusema kwamba nakupa zawadi? Kombe yenyewe ABC wameweka milioni 100. Nyewe mko wapi? Wale ABC wenyewe wameweka 100. Azam ndio ameweka 100 ngapi? 500. Kwamba sasa atakayeshiriki anataka kuchukua kikombe ndio anakabidhiwa. Mshindi wa kwanza na wa pili anapata. Kama unachukua 400 maana yake mshindi wa pili naye anachukua 400. Maana yake Simba naye yumo katika nafasi ya pili.
Tafsiri yako ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba hao wamefeli. Wanachokizungumzia hakina hata mashiko. Yeye anapanga wao Simba kuna timu, wao Azam ndio kwenye timu. Sasa wewe kweli unaweza ukazungumzia vitu kama hivi? Timu bora kwenye ukanda huu ndio timu namba 1 kuliko timu yoyote.
Kiberiti, kwenye kile unachokizungumza ni kama kwako ubingwa hauna maana kwa sababu umeukosa.
Sio kwamba kukosa ubingwa. Sasa kipi? Kwa sababu huyo achekelea ubingwa, labda amzungumzie Namungo au Ruvu Shooting. Hawa anaweza akazungumzia. Lakini Simba sio mjambisho kwa ubingwa. Tumechukua mara 4 mfululizo. Yaani yeye anachukua mara 3 mfululizo. Sisi tumetoka kuchukua mara 4 mfululizo. Hasa kitu gani ambacho anachokifanya? Hakuna kitu ambacho Yanga anachokifanya ambacho Simba hajakifanya.
Wanachojiuliza wananzengo ni kuwa katika miaka mitatu ambayo wao wamechukua hivi sasa, katika miaka mitatu ambayo wamechukua hivi sasa mfululizo, ni kuwa Simba Sports ina mwekezaji na wao pia wana mwekezaji.
Sawa.
Ni wapi ambapo Simba inazidiwa na Young Africans kiushindani, kwa sababu fedha pande zote mbili ipo?
Yani hiyo haina shaka, inaweza ikawa kwamba watetesi kwamba wenzetu wamesajili labda vizuri, ikatokana kwamba kikosi chetu sio kwa vizuri kwa pamoja, inaweza ikawa hivyo, lakini ukizungumzia katika matokeo ya uwanjani inatokea mara nyingi, kwa sababu ligi ni mwendo wa marathon, kwa sababu ni mzunguko, mmoja anaweza akapata, mmoja mwingine akakosa. Hiyo inategemea hata kwenye mashindano ya mbio, mwingine lazima apatikane bingwa. Sasa wao kupatikana bingwa kwao kusiwe zaidi, yani kuikashifu Simba, kwa sababu hata wao wenyewe pia walikaida. Yani ndio hivyo, yani mpira wetu ndio hivyo. Na hata hivyo unaweza ukashangaa na wakakaida vile vile, sio watu wanajipanga, elewa, kwa sababu hakuna jipya. Umeelewa? Hakuna jipya. Yaani hao wanachokifanya wao wanajitekenya wenyewe.
Konde Boy, Simba Sports ikitokea kaangukia upande wa shirikisho, michuano ya shirikisho bana barani Afrika, atakuwa amefeli?
Kwa mujibu wa kwa wao wenyewe, unajua mashabiki wengi wa Simba sana sana mtu aliyopata ajali akaumia kichwa, akishapata ufahamu yale yote anasahau. Kwa mujibu wenyewe Simba walisema kombe la shirikisho ni kombe la watu ambao wamefeli. Lakini leo tunamsikia msemaji wao Muhammad Ali anasema kombe la shirikisho ni kombe kubwa, ni la tatu Afrika kwa ukubwa. Mimi sikatai, kombe la shirikisho ni kombe kubwa sana barani Afrika. Lakini kuna tetesi zinasemekana kwa hili kombe la shirikisho Limeshaondolewa. Sasa sielewi kama ni kweli au sio kweli. Alafu na jambo lingine, huyu nani Kiberiti amesema Simba ni timu bora. Mtu bora hawezi kugombea nafasi ya tatu au ya pili. Mtu bora hawezi kumruhusu Yanga anaongoza pointi 11. Yaani ametangaza ligi ana pointi 11. Alafu unasema wewe bora. Unajua mashabiki wa Simba hata ukimwona mtu mkubwa na ndevu nyingi lakini bado ana akili za kitoto. Kwa sababu gani? Anaweza tu kusimama Mohamed Ali, Simba ni timu bora, na wao wakaiga kama kasuku, wakati Simba yenyewe sio timu bora. Huwezi kuwa timu bora alafu kamwachia Yanga ana nafasi kubwa, sasa hivi Yanga na enjoy, anacheza mpira, hakuna anayemfukuza nyuma. Simba yupo huko nafasi ya tatu. Ndio maana nikasema kwamba timu Tanzania ambazo sasa hivi zimebaki ni timu mbili, Azamu na Young Africans. Hizi zingine ni dagaa tu. Huyu Azamu ni samaki ambaye anaanza kukua. Unaona bwana, muda wote anaweza kumezwa na Yanga, lakini hawa dagaa hawa wanaliwa tu na papa muda wote. Lakini ninavyosema, Simba watengeneze timu. Watengeneze timu iwe mzuri, na ikiwezekana hata wamrudishe yule kijana yule wa Singida yule nani huyu Kabulu. Yule ni mtaalamu wa kupointi wachezaji wazuri. Ndio maana hata Kabulu alipokuwa anapointi wachezaji alikuwa anapointi wachezaji wazuri. Lakini sasa hivi pale Simba inaongozwa kwa siasa. Huyu alikuwa mbunge, mwekeni hapo. Sasa mbunge na mpira wapi na wapi? Unaona bwana? Sasa ninachowashauri Simba warudishe watu wawili. Wamrudishe Kabulu, wamrudishe Haji Manara ambayo ameitoa Simba chini, ambayo ilikuwa haijulikani kabisa hapa Tanzania. Yaani Simba kipindi hicho mwisho hapo Rufiji kwa Ndengeleko ndo Simba ilikuwa inajulikana. Lakini ukienda Mtwara hakuna anayejua Simba. Ndio maana Makonde wengi hawapo Simba. Ya Makonde waliokuwa wanaishi Dar es Salaam ndo walikuwa wapo Simba, lakini sisi tulikuwa kule hatupo Simba. Sasa kwa maana hiyo watu hao wawili warudishwe ili wapate timu mzuri. Mimi nawashauri kama mtu mwenye akili timamu. Wenyewe Simba hilo walioni, lakini swala ndio hao watu wawili wakirudi pale Simba itakuwa mzuri. Lakini kama hatarudi hii timu itazidi kufifia hivi hivi ilivyo na itachukua kombe miaka na miaka.
Kiberiti, tunamaliza vipi?
Yani ni kwamba jamaa uaga anachokizungumzia sasa tuna mtu ambaye anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Yaani wewe unazungumzia Simba kwa ubora. Yaani unazungumzia Afrika Mashariki kwenye pointi za kafu katika bara la Afrika, Simba ndiye anaongoza kwa pointi nyingi kuliko timu yoyote. Maana yake unazungumzia ukanda huu, hakuna timu yoyote inaweza kumfikia Simba. Na hata kwenye Super League wale miongoni mwa vilabu 10 bora huyu hayumo. Umeelewa? Simba sio tunaposema kwamba ni timu bora, sio kwamba Ahmed Ally anazungumzia. Rekodi ndio zinazomfanya kwamba Simba ni timu kubwa, yaani miongoni mwa zile timu top 10 barani Afrika. Umeelewa? Ndio maana tunasema ni timu kwenye ukanda wetu ni timu namba 1. Sasa yeye anazungumzia kwenye constitution gani? Wewe wakati anayekuwa anaongoza kwenye ligi hapa ni nani? Yeye mwenyewe hajawahi kuchukua kombe, mimi nimempeleka huyu mara mbili. Hizi tunazozungumzia hizi kanuni kushika nafasi ya pili, kanuni anaanza kuzizungumzia kwa sababu ya Simba. Bingwa alikuwa FA na ligi kuu ndio anakwenda kuwakilisha nchi. Hizi nafasi anazungumzia nafasi ya pili, nafasi kaitengeneza Simba. Ana hao ni kujitoa ufahamu hao wenyewe. Ila tu isipokuwa sijajua kwa sababu inaweza ikawa kwamba wewe wanatuambia sasa kwamba labda sisi ni mandevu tu, lakini wao hawajui kama wao wamejaa masharubu tu. Kwa sababu wale kama atakachokiongea, tuwekeni nywele, wataweka nywele. Tunyoe vibaya, watanyoa sawa na kisa sawa sawa. Umeelewa? Yaani hao ni watu wa miemko.
Bwana, umenikumbusha jambo, utanyoa?
Mimi lazima ninyoe. Kwa sababu gani? Kiongozi hata akiwa mdogo lazima umuheshimu. Kiongozi yoyote duniani hata akiwa na miaka miwili amechaguliwa, lazima umuheshimu. Na kama wewe hutamuheshimu kiongozi yule, basi akili yako unaona ina matatizo. Tamko lolote ametoa kiongozi inabidi ulitekeleze. Hata Mwenyezi Mungu anawajua viongozi hao tuliokuwa nao, kwa sababu tumewachagua sisi. Sasa Ally Kamwe akisema kwamba tunyoe, mimi nipo tayari. Hapa nikirudi hapa nyumbani naenda kunyoa muda huu, kwa sababu kiongozi kasema, huwezi kupinga tamko la kiongozi. Ndio maana Simba hawana maendeleo. Kwa sababu gani? Simba kila mtu anajiona anajua, lakini hawajui. Kwa sababu lazima umsikilize kiongozi kaongea nini. Ndio maana sisi Yanga tuna mafanikio makubwa katika ukanda wa bara la Afrika. Kwa sababu huyu anasema amechukua kombe mara 4. Yale makombe yalikuwa bonanza. Ndio maana hata rais wa TFF alisema ukienda kucheza Tabora zile hela wanachukua timu za kule, kwa sababu ligi ilikuwa haina mdhamini. Yaani hao walikuwa wanacheza ligi ya kujitolea. Hii NBC hii ndio ligi ya hela 6 million bingwa anachukua.
Ni hela nyingi ambayo Simba hajawahi kuchukua, na Simba ligi yoyote ikiwa na hela nyingi huwa achukui. Yeye makombe yake ya chini chini haya, mtani jembe, ngao ya jamii. Sasa ile ngao ya jamii hela sio za kwake, wanaenda kuwapa watu wenye mahitaji. Huyu mgosi haelewi hilo swala Kiberiti. Unaona bwana, sisi tunachukua makombe yenye hela. Hatuchukui eti huku kuna sherehe Zuchu ameitwa na yeye naenda. Sisi makombe hayo huwa tuende na wenyewe wanatujua. Wakituita kombe hili Yanga lifai. Huyu mtu mkubwa anacheza makombe makubwa. Sasa bwana Kiberiti, elewa wewe sio mtu bora. Wewe kuna mwandishi mmoja ana kiwanja cha ndege. Unaona bwana, ndo anakupamba pamba. Lakini kukupamba kwake mshaanguka. Yanga bingwa na anachukua matunzo yote na yakomba yeye, mchezaji bora, mchezaji bora, mfungaji bora, kila kitu, golikipa bora anachukua yeye, wewe upati chochote. Sasa ubora wako kwa wapi?
Bana, kutokana na muda tunaomba tutunze, tuwaache muendelee na majukumu ya ujenzi wa taifa. Kutokea hapa gerezani ni uhuru wa kile ambacho walikuwa wakikizungumza, ni sehemu ya mtazamo wao kuhusiana na vilabu vyao. Umemsikia Konde Boy ambaye ni shabiki wa Young Africans, lakini pia Kiberiti ambaye ni shabiki wa Simba Sports. Hatuna hata nyongeza ya ziada kwenye kuongeza katika kile ambacho wamekizungumzia hapa hii leo, lakini kubwa hasa usisahau kuwa hapa gerezani wana maandalizi ya sherehe zao za kusherehekea ubingwa wa tatu mfululizo NBC, lakini 30 kwenye records ambao ni kihistoria wanajivunia nayo mpaka hivi sasa. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib, na hii ni Wispoti TV.
Agosto, nipige picha nao.